Kingdom Revival Outreach ni huduma iliyojikita katika kuleta uamsho wa ufalme wa Mungu katika kila nyanja ya maisha. Tumetumwa kuamsha watu kuishi katika uzima wa Mungu, yaani Zoe. Kama Yohana 10:10 inavyosema, nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Hivyo tunaamini katika maisha ya ushindi, yaani ya kifalme, dhidi ya dhambi, magonjwa, umasikini na kila uchafu wa dunia hii kwa jina la Yesu Kristo. Ikiongozwa na watumishi wa Mungu Sephone na Agnes Sospeter. Kingdom Revival Outreach ni chombo cha uamsho mkubwa wa Roho Mtakatifu hapa duniani.
Miongoni mwa utakayojifunza katika somo hili.
Biblia inasema Roho Mtakatifu anatuonea wivu, anatuonea shauku kiasi cha kuugua. Unajua maana ya hilo andiko? Yaani Mungu haumwagi, lakini ukiona mpaka ametumia hilo andiko kama metaphor, kama mfano, it means anataka tuwe naye sana yule Roho Mtakatifu, anataka tuchili naye sana. Sasa ule wivu alionao ni kiasi yani kama cha mpaka kama anaugua fulani, yani bana kama tumpi company.
Karibu.
Sasa leo tunataka tujifunze jinsi ya kuitibua hii asili ya haki. How to activate the gift of righteousness. Jinsi ya kuitibua hii asili ya haki ifanye kazi kwako. Sasa ni asili ya usahihi, jinsi ya kuwa sahihi. Huu usahihi unautibuaje? Ndio hivyo, kupitia huduma ya neno la Mungu. Huu usahihi unautibua kupitia huduma ya neno, kwa sababu tayari wewe una haki, tayari una usahihi, lakini ni kama kuna kitu kana kushinda, labda ka uongo, labda viasira, labda kuna mawazo fulani machafu, lakini usahihi kama Mungu upo. Ule usahihi namba moja umekusababisha Mungu akikuona hakuhesabii dhambi, kwa sababu anajiona yeye. Maana yake unasimama mbele za Mungu bila hatia. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, huo usahihi unatakiwa kusababisha wewe utende kama Mungu, utende katika haki, utende katika righteousness. Na watu wanasemaga hivi, jamani, hakuna haki, si kwenye serikali, si kwenye nini, hakuna haki. Maana yake haki nini? Tafakari vizuri, haki ni kuwa right. Tunaposema hakuna haki sehemu fulani, maana yake hakuna usahihi kwenye hilo eneo. Mtu anakuja ahudumiwi kama inavyotakiwa. Maana yake haki ni kuhudumiwa according to the rules, yani mtu apate kama sheria inavyosema, maana yake atendewe usahihi. Maana yake ndio haki. Sasa usahihi hauko duniani, usahihi uko kwa Mungu pekee. Ndio maana Biblia inasema utafuteni ufalme wake na haki yake. Sasa ile haki ni rightness. Kwa ufalme wa Mungu tunao na haki tayari tunayo, lakini ili tuweze kuiactivate ifanye kazi hiyo haki vizuri, tunahitaji kukaa kwenye huduma ya neno, kubadilishwa fahamu zetu. Waefeso sura ya 4 na mstari wa 24. Mkavae utu upya. Unaona? Waefeso sura ya 4 na mstari wa 24. Mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Mstari wa 23. Na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya. Huu utu mpya ambao anasema ukauvae ni tuuvae kwenye fahamu zetu, kwa sababu kwenye roho tayari tushakuwa wapya. Mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Kwa hiyo huu utu mpya umeumbwa kwa namna ya Mungu katika haki, utakatifu na katika haki na utakatifu. Huu utu mpya umeumbwa kwa namna ya Mungu. Lakini kwa nini kama wakati mwingine hatutendi kama Mungu? Ni kwa sababu ya nia zetu. Pale kuna maarifa gani yamekaa? Yamkini umekwisha okoka, lakini ulikuwa umeshafundishwa usipodanganya kidogo hauwezi kuwa tajiri, usipokula karushwa kidogo. Kwa ili ndani yako kuna asili ya Mungu tayari, kuna asili ya haki inakupropel kufanya haki, lakini ni kama huwezi kuifanya hiyo haki. Kwa sababu gani? Ufahamu wako bado uko damaged, yani umekandamizwa na mawazo yale ya kale ya kusema kwamba labda nisipokula karushwa kidogo. Kwa hiyo ukianza kufuta hizo taarifa kwa neno la Mungu, ile haki inapata nguvu ya kufanya kazi kwako. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 na 17. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 na 17. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki. Nataka hilo neno. Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. You see, kabla ya kutenda kila tendo jema inatangulia kwanza Andiko. Andiko linatuadibisha katika haki. Sio kutuadhibisha, no, kutuadibisha. Kuna tofauti ya adhabu na adabu. Hapa Biblia inasema hivi, neno la Mungu, tumepewa neno la Mungu ili lituadibishe katika haki, litufundishe kuishi katika adabu ya haki, kwa sababu haki iko tayari ndani yetu. Kwa neno linatutrain. Biblia ya Kiingereza inasema hivi, training in righteousness. Neno la Mungu linatutrain kuishi katika haki, kwa sababu haki tunayo tayari. Kwa neno ndio linatutrain kuishi katika haki. Kwa Biblia inasema hivi, kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwatrain watu katika haki. Kuwatrain katika kile walichonacho tayari. Ni kama kazi. You see? Wewe ni shahidi mheshimiwa, hata wewe ni ushahidi. Ulipopata kazi, kazi unayo tayari, umeshaisecure, umeshaunga mikataba tayari. Lakini huwezi ukafanya kwa usahihi mpaka wa kutrain namna ya kuifanya hiyo kazi. Ilibidi upite darasani, wakupe watu wa kukusimamia, wa kutrain kwamba tunajaza hivi taarifa, tunafanya hivi, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Ila tayari kazi unayo, ulishaisecure. Tayari kazi ni haki yako, unayo tayari. Kwa watu wengi kila leo koka ana haki tayari, ana ule usahihi wa Mungu. Lakini ili uishi kwenye huo usahihi, you need to be trained by the word of God. Neno la Mungu likufundishe, likuadibishe, likuelekeze jinsi ya kuishi katika hiyo haki. Likuelekeze kuishi kwa usahihi kama Mungu, hilo neno. Sababu usahihi uko tayari ndani yako. Sababu Yesu yuko ndani yako, ndio usahihi wenyewe. Ila sasa neno linakufundisha, linakutrain. Kwa neno linachofanya linabadilisha mtazamo wako kwenye fikra zako pale, kwenye mindset pale, kwenye hisia zako pale, kunabadilishwa pale, kwenye ufahamu wako pale panabadilishwa pale, ili pawe consistent na roho yako ilivyo. Pa synchronize na roho, paungane na roho, viongee vitu kimoja. Roho na nafsi yako viongee kitu kimoja, ili mwili uwe mtumwa tu wa kuitikia kile kitu. Amen, watu wa Mungu. Kwa kila siku jipe assignment ya kusoma neno. Tafakari tu, hata kama upo kazini, unaweza kuwa na mstari wako mmoja una meditate. Uzuri Mungu ametupa akili sana. Unaweza kuwa unafanya kazi na mawazo yako nyumbani, na mawazo yako wapi, yamepita, yameenda, umepanga mipango ya biashara, umepanga mipango. Sasa katika hiyo hali jitrain pia kuwaza sana neno. Jitrain, unaweza ukachukua andiko lako fulani kwa siku, au ukachukua maandiko fulani kwa wiki hiyo, au umesoma passage fulani. Hakikisha kabla hujaenda kazini, hakikisha umesoma neno, hata kama ni sura moja au mbili, au mstari fulani unaosikia moyoni, au kama ni mtumishi wa Mungu ametuma. Kwa mfano mimi wanatuma maandiko na nitazidi kutuma zaidi. Kwa hiyo unaweza ukawa unasoma, au umesikia neno YouTube au wapi, unatafakari. Think. Kwa mfano Bible inasema kama una sababu yoyote ya kunung'unika, kama Kristo alivyowasamehe na wewe samehe. Unaweza ukajikuta unatafakari hilo neno, unasema sasa tafakari kuna level tatu kubwa au nne. Level ya kwanza ni ya kuwaza ndani, level ya pili ni ya kuongea kwa sauti ya chini, level ya tatu ni ya kuongea kwa sauti ya juu. Kwa mfano Biblia inasema kwenye Wakolosai pale, Kolosai 3:13, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Nilikuwa tafsiri neno kuchukuliana. Kuchukuliana maana yake ni nini? Wakolosai 3:13. Unaweza kuanzia hata mstari wa kwanza, haina shida, ila inaongea tu. Kwa sababu mstari wa 13 inaongea hivi. Kuchukuliana nini? Maana yake ninakosewa sana na huyo mtu. Ushasikia Biblia inasema akina nini mteme tu. Maana yake ni kama avumiliki. Lakini Bible haisemi hivyo. Biblia inasema kama Kristo alivyotuchukulia sisi. Wewe jiulize ulivyokuwa mjui Mungu. Kristo akachukuliana na wewe, unamtukana Mungu, unatenda matendo maovu mpaka akakuokoa. Alafu alivyokuokoa au kuanza kutenda matendo mema hapo hapo akakuchukulia tena. Kwa Biblia inasema hivi, kama Yesu alivyotuchukulia sisi, vivyo hivyo na sisi tuchukuliane. Bwana Eli, umenikosea nikuchukulie tu. Yaani nisiseme sasa wewe kwa sababu umenikosea ondoka au fanya hivi. No. Au wewe unichukulie mimi. Age nichukulie mimi, mimi nikuchukulie wewe. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unatafakari hilo andiko hata wiki. Unajichallenge, unaona hali yako ya kuchukulia watu ikoje. Kwa mfano temper inawahi sana, yaani mtu amekukosea kidogo tu umeshalipuka. Hakuna, huwezi kunifanyia hivi. No. Ni kama hujachukuliana naye, yamkini hata ni wafanyakazi wako au nini, unajikuta watu wengine wakage hata na wafanyakazi, wanafikiri wafanyakazi ndio wana makosa, kumbe wao hawajui kuchukuliana.
Kwa hiyo Biblia unaweza ukachukua hapo mstari huu, unatafakari kuchukuliana. Sasa unakuwa unajiongelesha hata kwa sauti ya chini. Uko kwenye kompyuta yako, upo kwenye kazi yako. Chukuliana kama una sababu yoyote. Unawaza labda kwa ndani au kwa sauti ya chini. Kama una sababu yoyote yako. Una sababu yoyote ya kumlaumu mtu. Unaanza kwa sababu haya mambo ukiona tafakari neno, be practical. Kwa mfano unaweza kujikuta hapo umchukulii labda rafiki yako fulani au uwezo wa kumchukulia fulani sio mkubwa. Ni challenge. Unaanza kujiambia kwa jina Yesu. Kuanzia leo naanza kumchukulia vizuri. Naanza kumchukulia, ninamvumilia katika jina Yesu. Namvumilia fulani na kuvumilia Sephone na kuvumilia katika jina Yesu. You be very practical. Yaani unaliweka neno kuwa practical, kuwa reality ya wakati huo. Kwa jina la Yesu ninakuchukulia. Mimi siwezi kukutukana, siwezi kukuwazia mabaya. Eli siwezi kukuwazia mabaya kwa jina la Yesu. Hapo hayupo, Eli yuko zake huko na mimi niko zangu. Kwa jina la Yesu nimekusamehe na kupenda katika jina la Yesu. Napenda kila mtu mimi, siwezi, nimezaliwa na Kristo, nina haki ndani yangu. Unaiactivate ile haki, unaactivate ule uwezo, unaactivate. Kwa neno, unaona sasa neno, unapotafakari kwa namna hiyo wiki moja, wiki mbili, mwezi, unaanza kujiona unahama hiyo hatua, unajikuta una ile tabia au ile kile na kuvuta inaanza kuondoka. Neno la Mungu ni very practical, ni rahisi sana. Yaani unaweza kupredict maisha yako ya kiroho kufikia mwezi wa 12. Una uwezo wa kupredict kufikia mwakani mwezi wa 6 utakuwaje? Mwezi wa 12 una uwezo. Katika Yesu una uwezo kabisa, nawaambia. Unaweza kabisa wa kukaa ukasema nimechoka na hii hali, nataka kufikia mwezi wa ngapi nifike hii level. Una uwezo katika Yesu. Sababu sio kwa nguvu zetu, ila ni kwa Roho Mtakatifu tulionaye. Amen. Na Biblia inasema Roho Mtakatifu anatuonea wivu, anatuonea shauku kiasi cha kuugua. Unajua maana ya hilo andiko? Yaani Mungu haumwagi, lakini ukiona mpaka ametumia hilo andiko kama metaphor, kama mfano kwamba anatuonea wivu kwa kiasi cha kuugua, it means anataka tuwe naye sana yule Roho Mtakatifu, anataka tuchili naye sana. Sasa ule wivu alionao ni kiasi yani kama cha mpaka kama anaugua fulani, yani hapana kama tumpi company. Lakini unapotafakari neno kama hivi, unajipa assignment za siku, unakuwa unampa company Roho Mtakatifu. Na uwe makini, kwa sababu Mungu ametupa neema, tuna simu au tuna sehemu za kunoti. Uwe makini unapotafakari andiko. Unaweza kuwa kwenye shughuli nyingi, uko katikati unahudumia wateja, ukashangaa Roho Mtakatifu kashusha kitu fulani, pa kinoti, kiandike down, kufafanua lile andiko au kukupa uhalisia. Unaanza kuona kama umeingia kwenye revelation kubwa ya lile andiko. Na ukishaona tu hiyo revelation, ujue tayari umeshakuwa mshindi katika ile eneo. Hauwezi kurudi nyuma tena. Hiyo ndio inaitwa nuru. Tofauti ya logos na rema, tofauti ya andiko lililoandikwa na ufunuo iko hapo. Roho Mtakatifu anakufunulia, pa una note down. Alafu utaona yale ambayo mnafunuliwaga na Roho, hata kama ulifundishwa kanisani lakini ukafunuliwa zaidi, ukajikuta umeelewa zaidi, ndio una uwezo wa kuyaishi. Uongo kweli? Au ndio wago unayaishi? Yaani kila mtu anaishi rema. Kila mtu waga anaishi ufunuo aliopata, sio aliofundishwa tu kanisani. Kwa mfano hapa nimekufundisha maandiko, ukaenda kuyatafakari tena, utaona Mungu anakufunulia, unaelewa zaidi. Unaweza kuona hata umeelewa hata zaidi yangu kwa mfano. Unaweza kuona hivyo, ujue tayari Mungu ameshakufunulia hapo. Haleluya. Jisemee, mimi ni mtakatifu. Mimi ni mwenye haki. Ninatembea katika usahihi. Usahihi katika maongezi yangu. Usahihi katika mawazo yangu. Usahihi katika kutenda. Mimi ninasamehe kwa sababu msamaha ni asili yangu. Msamaha ni asili yangu. Mimi sina chuki kwa sababu upendo ni asili yangu. Nimezaliwa na upendo. Jina langu ni upendo. Jina langu ni amani. Jina langu ni furaha. Jina langu ni utakatifu. Umeona hichi tunachokikiri, jizoeshe kukiri kila siku. Kila siku kabla hata hujatoka kwenda kazini, pata dakika 10, 15, 20. Unajua kuna maombi ya aina nyingi. Napenda sana maombi ya kukiri neno. In fact sio prayer in such. Yaani speak to yourselves. Biblia inasema hivi, kuna aina nne za kujazwa Roho Mtakatifu. Soma katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 kuanzia mstari wa 18 pale, kuanzia 5:18 Waefeso. Anasema hivi, usilewe kwa mvinyo bali mjazwe Roho, ukisemezana, ukijisemea. Sasa Biblia ya Kiswahili imesema vibaya mkisemezana. Kiingereza kimeeleza vizuri. Speaking to yourselves.
Sasa ile ni ambiguous kidogo, hiyo sentence ni kama ina maana zaidi ya moja, lakini alichokuwa anakimaanisha kwamba ukijisemea, sio mkisema mkisemezana, no, ukijisemea. Sasa aina ya kujazwa Roho, Biblia inasema msilewe kwa mvinyo bali mjazwe Roho, mkisemezana, yani ukijisemea kwa tenzi na zaburi na nyimbo za rohoni, yani unakuwa unajisemea. Sasa unakuwa unajisemea. Mfano hapo hilo andiko limesema mchukuliane. Kwa jina Yesu mimi nachukulia watu, mimi nachukulia watu. Leo napoenda kazini namchukulia kila mmoja katika jina Yesu. Nakataa hasira katika jina la Yesu. Mimi sio mtu wa hasira. Kwa jina la Yesu mimi ni mwenye haki. Upendo wa Mungu uko ndani yangu. Warumi 5:5 inasema pendo la Mungu limemiminwa ndani yetu. Kwa hiyo I'm full. Unajiona kama pipa lililojaa. Unakuwa una imagine. Mimi kwa mfano ukiwa na tafakari ile andiko la upendo kumiminwa ndani yetu, na imagine kama pipa limejaa ni mpaka maji yamefurika. Pendo la Mungu limemiminwa ndani yetu. Hakuna namna mimi nitachukia watu. It is impossible. Mimi Sephone siwezi kuchukia watu katika jina la Yesu. Siwezi kuchukia watu. Kwa hiyo unajikuta mentality yako inakuwa ni kwamba hauwezi kuimagine kuchukia watu. Ni ngumu. Hicho ni moja ya kitu ambacho nimekiishi mimi miaka mingi. Kwa sababu gani? Nimeweka kuwa mentality yangu muda mrefu. Kwa sababu gani? Kwa meditation. I meditate a lot. Unajiona hivyo, ndio namna ya kuactivate nini? Zawadi ya haki ndani yako. Unaanza kujiona sasa, kwa sababu unachokiwaza sana kitaachilia tunaita nini? Hisia. Hisia zitafuatana na kile unachokiwaza sana. Alafu hisia zitaachilia homoni sahihi kuweza kusababisha mwili wako ureact kutokana na ile kweli uliyoiwaza. Na hapo tunasema wewe ni mshindi. Mshindi. Kwa hiyo jipe assignment ya neno kila siku. Jipe assignment ya kuwaza, fikiri neno, hata kama upo kazini, hata kama, kwa sababu tu tuna uwezo wa kuwaza mambo mengi kwa wakati mmoja sisi kama viumbe au kama watu. Huo uwezo utumie kwenye neno sana. Mimi nimeshafikia point nawaza sana neno every time. Yaani ndio maana unajikuta hauwezi ukajikuta unaongea matusi. Yaani tusi itatokaje wakati mawazo yako hayapo? Ni ngumu sana. Au kuwaza magonjwa au kuwaza nini. Yaani hata kama ukiona kuna issue fulani inakusumbua labda inaudiudi kwenye afya yako, kula neno, tafakari sana neno kuhusu uzima. Kula sana maneno ya kuwa na afya, ya kuwa na afya njema. Kula tu. Jitamkie hata kama unavyoongea unajisikia maumivu fulani, tamka tu. Inakuwa practical yani. Unajipa assignment hata ya mwezi au miezi mitatu. Kama ambavyo tunachukuaga assignment zingine tu bana, daktari anapokwenda anakwambia natumia kuta mara tatu si mara ngapi. Na neno la Mungu ni zaidi sana.
Ili uweze kuokoka, ili uweze kuwa mwana wa Mungu, Biblia inasema hivi, kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Unaamini nini? Unaamini kufufuka kwa Bwana Yesu Kristo, kwa sababu alivyofufuka kutoka kwa wafu ndio alileta viumbe vipya duniani, alileta uzima mpya. Na unakiri nini? Biblia inasema kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu. Unakiri ubwana wa Bwana Yesu. Sasa ili uweze kuokoka, fuatana na misala hii. Sema, Ee Bwana Yesu, ninakupokea sasa uwe Bwana wangu. Ninaamini kuwa ulifufuka katika wafu kwa nguvu za Mungu, ili mimi niwe mwenye haki, mtakatifu na kiumbe kipya. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante kwa kuniumba upya. Tangu sasa mimi ni mwana wa Mungu. Nina uzima wa milele. Ya kale yote yamepita, tazama yamekuwa mapya. Amen. Kama umekwisha mwamini Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini hujapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, hujapokea ujazo wa Roho Mtakatifu, mafuriko ya Roho Mtakatifu kwa kithibitisho cha kunena kwa lugha, sasa ni saa yako. Bwana Yesu alisema ya kwamba mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Sema sala hii kwa imani. Sema, Bwana wangu Yesu Kristo, asante kwa kuniokoa. Wewe ni Bwana wangu. Ninaomba unijaze Roho wako Mtakatifu sasa, kama ulivyosema kuwa ndani yangu kutatoka chemchemi ya maji ya uzima. Ninaomba sasa unijaze ili nitembee kwa ushindi kama mfalme na kuhani hapa duniani. Asante sana Bwana Yesu kwa kunijaza. Ninampokea sasa Roho Mtakatifu. Amen.
Anza kunena sasa hiyo lugha mpya Bwana Yesu anayokupa. Pokea bubujiko, utasikia kutokea ndani yako sasa hali ya kuomba. Usinyamaze, omba tu, fungua kinywa chako, omba. Pokea kipawa cha Roho Mtakatifu, pokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Anza kunena kwa hiyo lugha mpya anayokupa Bwana Yesu. Mafuriko ya Roho Mtakatifu yako ndani yako sasa. Kuanzia sasa, mito ya maji ya uzima inatiririka ndani yako kwa jina la Bwana Yesu, amen. Endelea kuomba tu, usiache.
Karibu ungane na familia hii ya Kingdom Revival Outreach kwa sadaka yako, maombi, mali, fedha. Tunahubiri Injili mitaani, kwenye vyombo vya habari, mikutano ya Injili, kufikia wasiojiweza katika jamii zetu na wale waliofungwa na madawa ya kulevya, walioachwa, wafungwa na kazi nyingine nyingi za kusababisha ufalme wa Mungu uenee na uamsho wa Roho Mtakatifu kuwa mkubwa kila kona ya Tanzania na dunia nzima. Mungu akubariki sana unaposhiriki utume huu.